Lakini sasa ulikuwa ukienda pale unasikia tu kuna disco, kuna disco, disco.
Okay, sawa.
Mimi sijawahi kwenda, sikuwahi kwenda.
Sawa sawa.
Na vile nilikuwa naenda mara moja moja sana.
Mm.
Kwa siku nikasema hebu ngoja nikashuhudie humu ndani wanasemaga kuna kasino na nini hivi zinakuagaje?
Mm.
Nikasema hebu ngoja niingie nikaangalie.
Yeah.
Basi nimekaa pale kama kwenye saa 7 hivi, saa 8.
Yeah.
Nikaingia. Nilivyoingia nikafika eneo moja, kuna yale makochi, unakuta makochi yamezunguka hivi kama lounge.
Mm.
Kuna mtoto amekaa hivi ti, basi na mimi nikafika hapo kwenye ile kochi nikakaa.
Yeah. Mm.
Nilipokuwa nimekaa mimi kwa pembeni, ya nimekaa mimi nikafika nikakaa kwanza, kulikuwa hakuna mtu.
Okay. Mm. Mm.
Nimekaa pale nimekaa, wakaanza kupiga muziki. Kuna muziki mmoja wakapiga nikawa nimeupenda.
Yeah.
Nikasema ngoja nikajaribu kucheza, sio nitaweza.
Yeah.
Nikainuka.
Mm.
Nikaanza kucheza cheza pale, ile narudi kutoka kucheza.
Mm.
Nikarudi pale nikakuta kuna mdada kakaa pembeni.
Mm.
Yule mdada alikuwa amevaa nguo nyekundu, ina wekundu na weusi.
Okay.
Lakini ile nguo inakuwa na kitambaa cha kuvuta, hizi suruali za kuvuta, yani mpira.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo imemshika mwili mzima.
Mm.
Umeona, imemshika mwili mzima. Alafu na shati lake la mikono mirefu nao limemshika kama kiboda hivi.
Mm. Mm. Mm.
Mweupe, kasuka rasta hizi wanaita sangita.
Yeah.
Kasuka ndefu.
Mm.
Kakaa. Alipokuwa amekaa yule dada, mimi nimekaa mwanzoni, kakaa yeye.
Mm.
Alafu kwa huku pembeni wamekaa vijana hawa wawili.
Oh, yeah. Mm.
Basi mimi nikafika nikakaa. Yule dada ananukia, unajua kunukia?
Yeah.
Alikuwa ananukia.
Okay.
Basi mimi nikafika nikakaa. Nilipofika nikakaa pale, kwa pembeni wakawa wamekaa vijana.
Mm.
Lakini wale vijana nilivyoangalia, nikasema hivi waje vijana wa Tanzania kule wako Tanzania wako Mwanza hii kabisa.
Mm. Mm. Kwa nini uliuliza hivyo?
Kwa sababu yani walikuwa na weusi, sio weusi sana.
Yeah.
Sio weusi kama wako hivi. Ila sijui hafanani kidogo.
Ah, kama wangu. Sawa sawa.
Lakini yani ni weusi, yani weusi fulani, yani kama mtu labda aliyekaa nje sana, si unajua kule wanakuwaga na rangi fulani, soft fulani.
Soft fulani. Yeah.
Basi walikuwa wako masoft ya wakaka wazuri, wananukia, wako smart. Yani ukimwangalia hivi, nikaanza kujiuliza mimi kama kawaida yangu huwa najaji vitu.
Mm.
Nikaanza kusema hivi, huyu hawa ni wa hapa kwa Mwanza?
Mm. Ni wazuri.
Vibaya.
Uliwatamani kimoyomoyo ile hata so, kuna ile kuvutiwa.
Ah, wewe sikutamani. Hakuna kitu kama hicho. Sema tu nilishangaa nikawafanisha kama watu ambao wanakuwa nje nchi ya jinsi walivyovaa nini, walivyo smart, walivyo wanaita nini mahandsome Walivyo mahandsome, yani wazuri wamekaa, wanakunywa wine.
Eh. Ah, okay, sawa. Yeah. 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 Okay.
Yule dada alikuwa anakunywa bia, mimi nakunywa wine.
Mm. Okay.
Sasa nimekaa pale bado nasikia afu dada pembeni yani ananukia, yani unajua ananukia afu mweupe mzuri.
Yeah. Mm.
Nimekaa pale na discuss na mwangalia. Nikasema hamna, Joyce waga mtafiti sana.
Mm.
Nikamsalimia. Dada, habari yako, nimependa perfume yako nzuri.
Mm.
Asante dada. Na umependeza, asante.
Yeah.
Nikaendelea kunywa. Aya, hapo nachokoza tu ili nijue nini kinachoendelea.
Mhm. Sawa sawa.
Basi
Mm.
baadaye nikamwambia, samahani, nimekupenda, wewe unakaa wapi dadangu?
Mm.
Akaniambia mimi nakaa Bwiru.
Mhm.
Ah, okay, nakaa Bwiru, okay.
Yeah.
Nikamuuliza na kazi unafanyia wapi? Akasema mimi nafanya kazi, akataja kampuni fulani hivi.
Mm.
Akasema mimi nafanya kazi kwenye kampuni fulani hivi.
Yeah.
Ah. Lakini pale pale wakati nimekaa na yule dada naongea naye, yule dada naongea naye haniface.
Mm. Yeah.
Yaani kama tunavyotazamana mimi na wewe.
Yeah, kuangalia.
Aniangalia. Ila nikiangalia hivi ananiangalia.
Okay.
Nikigeuka hivi anageuka hivi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa kile kitu nikaanza kukinoti. Nikaanza kumfuatilia. Nikiangalia hivi sasa mimi nakuta nimekaa hivi. Ila namwangalia kwa pembeni hivi.
Mm.
Kwa hiyo yeye anakuwa ananiangalia na ananiangalia. Alafu mimi nikigeuka kumwangalia yeye anaangalia hivi. Sasa nikajiuliza kwa nini?
Ukisogea mbele hivyo geuka huko.
Nikisogea yani.
Sikageuka hivi. Yaani anakuangalia wakati ambao wewe umwangalie, lakini unajua huyu ananiangalia.
Mimi simwangalii. Yes, sasa siku ile kumwangalia mtu kwa pembeni unagundua kabisa huyu mtu ananiangalia.
Okay, sawa sawa.
Yeah. Basi Sasa nikajiuliza, sasa kwa nini udada mimi nikiwa naongea naye aniangalie usoni na nikigeuka anaangalia?
Mm.
Nikaanza kuweka question mark kichwani.
Yeah.
Sasa pale nikakumbuka kumbe ile eneo anasema gogo lina mapepo mapepo sana.
Majini. Okay.
Nikasema leo Joy nimekutana na kitu kingine. Kilichonileta humu mimi jamani ni nini?
Mhm.
Basi
Yeah.
nikasema hapana, nafuatilia. Pale pale nikavaa ujasiri.
Mm.
Nikasema kama ni jini, yaani leo nakula nalo sambamba mpaka nijue kama ni jini.
Mm.
Siogopi wala sifanyi chochote.
Okay, sawa.
Alafu sasa hiyo kaka Dastan, unajua wakati mwingine mtu ukiwa umekunywa pombe unakuwa na confidence fulani, unajiamini.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Unajiamini fulani, unajiona ni yaani kuna mwingine ndio unakuta anajiona yeye bouncer, yeye tajiri sana, yeye nini.
Mm.
Kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo nikaanza kupata ule ujasiri, nikasema kama ni pepo basi leo nataka nihakikishe nijue kama ni pepo.
Mm. Mm.
Na mimi nikaendelea tu kumchokoza na maswali.
Yeah.
Dada umependeza, umesikia wapi? Ananijibu aniangalie.
Mm.
Lakini wakati ananijibu ni kama alikuwa na connection na wale vijana.
Mm.
Yaani nikanoti kama walikuwa wanaongea kwenye ulimwengu wa roho ambao mimi sioni.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo yani pale nikahisi kama wanakuwa wanatizamana hivi, wanapeana ishara fulani, kwa sababu nilikuwa nikiongea, hata nilipokuwa pia nikigeuka, hata wale wakaka wananiangalia.
Mm. Mm.
Lakini nikigeuka kuongea na ule dada na wenyewe wanakaza macho mbele.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa baadaye ile wakati nimeendelea kukaa pale, mimi nikaanza kuwafuatilia kikaribu, yani nikawa nageuka mara kwa mara.
Yeah.
Kuna mida nilivyogeuka nikakutanisha macho na wale wakaka.
Okay.
Kaka Dastan ni macho ya sio niite. Ulishamuona mnyama akiwa porini usiku?
Yeah.
Ndio alivyokuwa.
Akiwa porini usiku anakuwa haonekani au macho yake?
Yanawaka. Yes, sio ya simba, sio ya chui, sio ya paka, nafikiri yanawaka.
Okay. Mm. Okay.
Kwa nilivyogeuka hivi nikakuta wale wakaka macho yanawaka ya blue.
Mm.
Nikasema Joy nimeisha leo.
Okay.
Nikasema Joy nimeisha.
Mm.
Pale pale nikasema kwa hiyo hata ili nalo liwaza labda kuwachunguza tayari wamejua na wachunguza.
Mm.
Nikasema hao inawezekana sio viumbe wa kawaida.
Okay.
Lakini sasa wakati wananiangalia, wakawa wanaangalia kama kwa hasira.
Mm.
Unajua, yani ananiangalia kwa hasira, yani macho yale ni kama vile sasa akajidhihirisha kwamba nijue, yani tujue sasa sio kina nani.
Okay.
Kakangu nilitetemeka. Jinsi ya kuinuka pale nikashindwa. Nikasema sasa nikiinuka si ndio atagundua kabisa.
Mm.
Kuinuka pale nikashindwa, nikawa nimekaa, lakini wakati ile nimekaa nikasema hamna. Kama ni mapepo nitajua, acha niendelee kuvaa ujasiri.
Mm. Mm. Mhm.
Wakaendelea kunywa pale waini. Sasa ghafla wakati nimekaa pale, akaja mkaka. Yule mkaka tunafahamiana naye, ni kama afukasti, naye mfanya biashara tu kule kule Mwanza.
Okay.
Akaja mkaka ni kama vile afukasti wa Kiarabu. Alivyoniona akaja pale kunisalimia. Akaniambia Joy, naona ingia gau.
Mm. Mm.
Mbona mimi sijakuona leo ndo mara ya kwanza? Nikamwambia mimi nimekuja, nimeona tu kukaa kule nje, nimekuja kupoteza tu wakati. Kumbe unakuja humu?
Mm.
Nikamwambia hapana, sina tabia ya kuja, ni leo tu.
Yeah.
Na akaniambia nimeshangaa sana. Vipi?
Okay.
Akaniambia njoo tucheze. Nikainuka pale, nikawa nimeenda kucheza naye.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini wakati nacheza naye nikamwambia kaka, wale waliokaa pale nahisi kama sio binadamu.
Mm.
Akaniambia unasemaje? Sasa zile kelele za muziki tunaongea.
Yeah.
Akaniambia unasemaje? Kabisa wale sio binadamu. Akaniuliza kwa sababu gani? Nikamwambia nimeona macho A B C D, nikamwambia.
Mm. Mm.
Akasema Joy, humu hivyo vitu vimo sana. Humu vimo na ili eneo vipo, inawezekana ikawa kweli.
Mm. Mm. Okay.
Akaniambia na si ajabu hapa tunaongea wenzetu wanatusikia hapo.
Mm.
Akaniambia sasa na wewe kama umegundua hivyo si ungetoka hapo usije ukadhurika Joy.
Yeah.
Nikamwambia mimi shida yangu kwamba niangalie mwisho wako, je ni wenyewe kweli au sio wenyewe, au mimi hisia zangu au pombe kichwani.
Yeah. Mm.
Basi yule kaka alichoniambia akaniambia Joy, naomba uhame hapo, usije ukaleta makuu mengine mamangu.
Yeah. Yeah.
Wakampigia simu.
Uh-huh.
Walivyompigia simu Wakajitambulisha, wakasema sisi ni dada zake na Joy, ni marafiki zake, tunasali naye.
Mm.
Japokuwa mmoja katika wale wamama alikuwa asali kanisani kwetu, ila mmoja ndio nilikuwa nasali naye.
Yeah. Sawa.
Alikuwa asali kanisani kwetu, lakini tulikuwa tumeanzisha kikundi cha maombi.
Mm.
Kwa wakati mwingine tulikuwa tunakutana wamama tofauti tofauti wa makanisa tofauti.
Okay.
Basi. Kwa hiyo wakawa wamempigia wamama wawili, wakampigia wakamwambia, Shem,
Mm.
mke wako kaona amejirudi, anaomba umsamehe.
Yeah. Okay.
Anaomba msamehe, mrudiane, muendeleze maisha kama kawaida. Mume wangu akajibu, ni sawa, mimi sina shida kama kaamua hivyo.
Yeah. Eh.
Ni sawa, haina neno. Mimi nimekubali.
Mhm. Yeah.
Yeye arudi nyumbani kwake. Lakini kumbuka aliondoka, mimi sikumfukuza.
Mm.
Mimi nachotaka kama kaamua kurudi, basi nataka akasema na naamini kwamba mtu unapokosana labda mmekorofishana, unatakiwa uende ukweni.
Mm. Mm.
Kama mume wako ana shida, nafikiri kule mtarekebishwa, utaenda kusema matatizo yako huko.
Mhm. Okay.
Lakini yeye alichokifanya alipotoka hakwenda ukweni, alienda anakojua yeye.
Okay.
Na wazazi wangu hicho kitu kiliwaumiza sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi nachoomba,
Mm.
kabla hajarudi kwake, aende kwanza nyumbani akawasalimie wazazi, apate mkono wa heri, apate baraka za wazee wangu.
Mm. Yeah.
Mimi nitawaambia, halafu yeye akitoka kule atakuja.
Mhm. Okay.
Wakamwambia sawa.
Mm.
Wakaniambia, je, umesikia? Nikamwambia nimesikia.
Mm.
Basi sasa tukawa tumekaa pale tukasemaje, siwezi nikaenda kule hivi hivi mikono mitupu, si ndio?
Mm. Yeah. Mhm.
Nitafute zawadi. Najua kule kuna mawifi, kuna mama mkwe, kuna baba mkwe, kuna watu mbalimbali, niende na zawadi.
Mm. Yeah.
Niseme hapo wakati huo nilikuwa niko katika hali ngumu ya kipato, yani ndo nilikuwa nimetoka sasa ile kudrop kabisa chini, sina chochote, sifanyi chochote, nipo nimechoka, of course.
Umechoka. Okay.
Nimechoka kiuchumi lakini.
Eh, ndio nilichokuwa namaanisha. Sikuwa nazungumzia fedha hapo.
Yes, basi sasa tukapiga hesabu ya hela ya usafiri kwenda na kurudi, kwa sababu pale ilibidi twende wawili.
Yes. Mhm.
Twende mimi na mama mmoja ambaye kwa bahati mbaya saa hizi alishatangulia mbele ya haki.
Mm. Okay, sawa.
Twende na mama mmoja, alafu nipate na hela ya zawadi.
Mm. Okay.
Basi kwa hiyo katika kutafuta tafuta zile hela nikawa nimekosa.
Mm.
Almost ilikuwa na gharimu kama kwenye 200,000 na kitu 300,000 ya kila kitu, yani kwenda na kurudi na kununua zawadi zote.
Sawa. Mm.
Nikawa nimetafuta hiyo hela nikaikosa.
Mm.
Kama siku mbili tatu nikakosa.
Mhm.
Sasa mamangu mdogo yule akasema sasa tunafanya nini?
Mm.
Akaniambia nina pesa ya ndugu yako. Yaani mama akasema ana pesa ya ndugu yangu ambayo kamuhifadhia.
Mm. Okay. Yeah.
Kama itawezekana tumuombe akusaidie, akukopeshe, alafu utamrudishia.
Mm. Okay.
Nikamwambia basi mama itakuwa vizuri. Akaniambia mpigie simu. Kweli nikampigia simu ile ndugu yangu.
Mm.
Nikamweleza, akaja nikamweleza, nilivyomweleza akasema kweli hiyo hela ipo, nimeiweka huko kwa mama, lakini ile pesa nilikuwa nataka nilipie kwenye ofisi yangu, nadaiwa kodi.
Mm. Yeah. Mhm.
Akasema na unavyojua lile jengo ni la mtu wa Moshi,
Yeah.
na sometimes inategemea, na pia nimepitisha siku kidogo za kulipa kodi, ngoja niongee naye,
Yeah.
kama atakubali kunipa muda nitakupa hiyo pesa, lakini kama atakataa kunipa muda basi itabidi utafute sehemu nyingine.
Mhm.
Nikamwambia sawa,
Yeah.
ikiwa na maana, kwa sababu nilimwambia asubuhi yake, ikiwa na maana jioni anipe jibu kama inawezekana haiwezekani.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Lakini ilipofika jioni nikapiga simu apokei siku ya kwanza, piga simu siku ya pili apokei. Hiyo ni siku inaenda ya nne sasa.
Yeah. Okay.
Piga simu hapokei siku ya tano.
Mm.
Nikimtafuta namkosa, simpati.
Mhm.
Najua yuko sehemu gani, nikienda hayupo.
Yeah.
Akawa ananikwepa, yani tuseme tu, niseme tu hivyo kiurahisi, akawa ananikwepa.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa mamangu yule mdogo akasema kwa hiyo tunafanyaje?
Mm. Mm.
Maskini mamangu akasemaje, sasa sikiliza. Kuna sehemu mimi huwa nachukua vitu.
Mm.
Ninaomba niende ile eneo nikakukopee kanga, vitenge nini, afu mimi nitalipa.
Okay.
Sawa.
Mm.
Halafu hizo hela nyingine za usafiri na matumizi njiani na kila kitu nitakukopea kwenye chama chao.
Mm. Sawa. Mm.
Kweli maskini mamangu akaenda akachukua vile vitu, akakwenda kukopa hela kwenye chama, akanipa.
Mm. Yeah.
Kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka kwenda kununua mnadani, nikaenda nikanunua.
Mm.
Hiyo inaenda siku ya 5, ya 6.
Mm.
Basi nikakamilisha kila kitu, nikawataarifu wale wa mama wa kanisani hivyo wataarifu.
Mm.
Jumatatu yake ndio tukawa tunaanza sasa safari kwenda Tunde Ukweni, ambayo ilikuwa na kama siku ya 7.
Sawa. Sawa sawa.
Basi kweli tukaondoka ile asubuhi.
Yeah.
Hao tukiwa njiani kidogo tupate ajali.
Okay, sawa.
Kwa sababu tumevuka kwenye feri,
Mm.
tulivuka muda umeenda sana.
Mm.
Tulivyovuka kwenye feri tukakuta zile gari za mwisho mwisho za kwenda huko kijijini. Kwa hiyo ilibidi Sengerema.
Sawa. Sengerema au wapi? Okay.
Kwa hiyo ilibidi tukae nyuma ya buti.
Ah, sawa. Na ni vigari vidogo vidogo lakini sawa sawa.
Yeah. Basi tukakaa, tukala vumbi kule, kufika sehemu ile gari iliacha njia.
Mm. Mm.
Ikataka kubinuka, lakini Mungu ni mwema, iliyumba tu hapo ikakaa sawa.
Yeah. Okay.
Tukashuka pale wakarekebisha, tukaendelea na safari, tukamshukuru Mungu.
Sawa.
Basi tukaenda tukafika Sengerema mjini jioni sana. Yule rafiki yangu akaniambia, "Jua haina haja ya kulala, tuunganishe tu."
Yeah.
Tukakuta kuna gari pale, lakini ile gari imejaa, tukakaa tena nyuma ya buti.
Okay. Mm.
Hao mpaka kijijini tukafika. Tuliingia kule usiku saa 2.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu tulimkuta mama mkwe wangu kazeeka sana, lakini tulimkuta mtu mzima sana tu.
Ni mtu mzima kidogo. Sawa sawa.
Tulimkuta kule, tukajitambulisha, tulikuta wanakula pale, tukajitambulisha na sisi tukajiunga pale tukala.
Mm.
Basi baadaye tukaonyeshwa chumba, tukaenda kulala.
Yeah.
Kama kawaida unavyojua ukweni.
Mm.
Nikasema si nimefika ukweni nijitutumue sasa. Ile asubuhi nikaamka saa 12. Nikafagia.
Ah, unaonekana kweli sio mvivu. Kujiweka sawa, wasije wakaona huyu vipi bana.
Nikaamka ile saa 12, yes.
Slay queen au inakuwaje? Mm.
Nikaamka saa 12 nikafagia uwanja, nikamaliza, nikaenda kisimani, nikasomba maji.
Mm.
Nikamaliza, nikaja sasa nikasema niwashe jiko tupike chai.
Yeah.
Ile unawasha jiko ndo kuna mtu akaja akanizuia.
Mm.
Akaniambia hapana, usiwashe jiko.
Yeah.
Bibi atakuja tu aendelee mwenyewe, weka tu.
Okay, sawa. Mm.
Nikasema sawa. Basi ile nyumba alikuwa amejenga mume wangu kule kijijini ina canopy mbili, ya nyuma na mbele.
Mm. Okay. Mm.
Basi tukawa tumekaa ile canopy ya mbele, tuko mimi na yule rafiki yangu tumekaa kama varandani hapa.
Okay. Sawa. Yeah.
Basi tumekaa kama kwenye saa 4 hivi
Mm. Asubuhi.
asubuhi.
Okay.
Tumekaa pale.
Mm.
Basi kidogo akawa amekuja mjomba wake na mume wangu, kidogo akawa amekuja baba mkwe wangu,
Mm. Mm.
kwa sababu inaonekana baba mkwe alikuwa hayupo pale kwa muda huo, niliofika jana alikuwa hayupo.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo akawa amekuja, nafikiri alipewa taarifa labda
Yeah.
nimekuja.
Mm.
Basi akawa amekuja pale, nikamsalimia na ule anko.
Mm.
Kuna mti kwa pembeni mkubwa, sio ni wa mwembe ule, sio ni wa nini.
Okay. Okay.
Wakaenda wakakaa kwenye ule mti chini.
Mm.
Wote tumekaa pale, akaja wifi yangu.
Yeah.
Alipokuja wifi yangu,
Mm.
na ni wifi yangu ambaye nilikaa naye kwangu muda mrefu sana.
Sawa.
Mpaka akaondoka, ameondoka vizuri, hatuna shida, alikuwa tunaelewana sana.
Yeah. Mhm.
Alipokuja wifi yangu,
Mm.
sasa Tulikuwa tumekaa kwenye keno kama hii. Kwa hiyo akaja na pikipiki.
Yeah.
Alipokuja na pikipiki, kwa mbele kidogo alikuwa amekaa watoto wanacheza.
Yeah.
Lakini sio wadogo sana, vijana vijana tu wamekaa wanacheza. Kwa alipokuja na pikipiki, akapitiliza na ile pikipiki akatupita sisi.
Yeah. Mm. Mm.
Akaenda kwanza kwa wale vijana, akashukia kule, akaongea na ile pikipiki ikageuka ikaondoka.
Yeah.
Sasa ile wakati amepitiliza kaenda kule, yule rafiki yangu kwa sababu alikuwa ni mtu mzima ananizidi, akaniambia, mdogo wangu Joy,
Mm. Yeah. Mm.
hapa sidhani kama leo kuna heri. Nikamuuliza kwa nini?
Mm.
Akaniambia hiki kitendo cha wifi yako hujaona naye miaka, aje na pikipiki apitilize aende akawasalimie kule watoto, na sisi tumekaa hapa, kwa nini asingeshukia hapa?
Mm. Na amewaona.
Na ametuona, kwa nini asingeshukia hapa? Angalau ile kukuagi wifi za siku, jamani, wifi karibu. Kapitiliza kaniambia Joy tu.
Kwa hiyo akaanza kupata picha kwamba chai imeingia nzi.
Yes. Yes.
Nzi amedumbukia kwenye chai, hainyweki.
Hainyweki.
Ehe.
Sasa kwa sababu nilikuwa ni mtu mwenye nikawa na imani sana, nikamwambia, yaani nilikuwa sikuamini hicho, nikawa na imani tu kwamba
Okay, sawa.
yaani mimi nikawa naona kama vile yaani itawezekana. Kwa hiyo nikawa na imani hiyo.
Sawa. Mm.
Baadaye akawa amekuja sasa pale.
Mm.
Alivyokuja ndo akatusalimia, lakini ile salamu sio ya kuchangamka.
Okay.
Yaani ile tu labda afike, wifi za siku za huko.
Mm, mm, mm.
Karibuni. Asante, afu aingie ndani.
Ah, okay, sawa.
Yule mwenzangu akaniambia, Joy, yani hapa sijui.
Mm.
Labda tumuombe Mungu. Mimi nikamjibu tu nikamwambia usiwe na imani hizo.
Mhm.
Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Huwezi jua mtu kwa katoka na nini.
Ukawa unajipa moyo na kujifariji.
Nikawa najipa moyo na kujifariji.
Sawa.
Basi kidogo na mama mkwe akatoka na wifi wakaenda pale pale wakakaa alipokaa baba mkwe na mama mkwe.
Yeah.
Na sisi tukaitwa pale tukaenda paka pale. Kikawa kikao sasa.
Okay.
Hata kwa sababu rafiki yangu anajua Kisukuma vizuri, kwa hiyo akawa ndo muongeaji mkuu.
Mm. Okay.
Mimi nikawa msikilizaji, mimi nakisikia ila kukiongea ni kwa shida sana.
Yeah, yeah.
Basi
Mhm.
ndo akawa ameongea, sisi tumekuja
Mm.
tuliongea na mume wake Joy. Kwa hiyo tumekuja kama kupata baraka za wazazi na kwa sababu aliongea kwamba mke wake arudi nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo tumekuja kupata baraka za wazazi, alafu Joy arudi kwake.
Mm. Yeah.
Wifi yangu akadakia. Akamuuliza wifi, una uhakika unachokiongea?
Mm. Akamuuliza nani?
Wifi yangu sana amuuliza yule mama nilienda naye, una uhakika unachokiongea kweli nyinyi mliongea na kaka?
Ah, okay, sawa sawa. Mhm.
Sasa yule rafiki yangu akamwambiaje? Akamwambia hivi, ukiniangalia mimi ni mtu mdogo au mimi nalingana na Joy?
Eh. Akijiamini kwamba tulishazungumza na kila kitu kiko okay, yeah.
Kiko okay. Au mimi unaniona kiumri nalingana na Joy?
Mm.
Akamwambia unavyoniona hapa nimeacha mume wangu na familia yangu na nina watoto na nina watoto wanasoma mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo mimi sio binti kama unavyomuona Joy.
Yeah.
Kwa hiyo na akili zangu timamu nimefika mpaka hapa.
Mm.
Ni kwamba siwezi nikaja kwa hatuwezi tukaje kwa kitu cha uongo.
Okay.
Na ukumbuke kwamba wameachana muda mrefu.
Yeah.
Unaelewa? Tutatoka tuko tu tuje tu kuje kutunga.
Mm, mm, mm.
Basi wifi yangu akamwambia sawa, kama ni kweli kaka kawaruhusu na mmeongea hivyo sawa.
Yeah, yeah.
Ngoja niinue simu nimpigie ili tuhakikishe ni kweli.
Sawa.
Basi ikainuliwa pale simu, ikawekwa round speaker pale.
Mm.
Mwanaume akapigiwa.
Mhm.
Alivyopigiwa
Mm.
akapokea.
Alivyopokea?
Za huko nzuri. Wifi yangu akamwambia kaka, wifi kaja hapa. Wifi yupi? Yaani anauliza sio kwamba ajui.
Okay, yeah.
Wifi yupi? Akasema wifi Joy. Ehe, kaja kufanya nini?
Mm.
Akasema oh, sijui mliongea huko, sijui umemruhusu aje, sijui aje kwa wazazi, mrudiane, arudi nyumbani.
Yeah, yeah, yeah.
Mimi
Eh, mwamba anaruka. Anaruka mita 100.
Mimi hata kama niliongea, akasema hata kama niliongea nimeshaahirisha.
Eh. Ah, okay, sawa.
Kwanza mmemruhusu kuja hapo kufanyaje? Mmempokea wa nini? Na kwa nini mlimruhusu alale hapo?
Okay.
Kwa nini mruhusu alale hapo? Mwanamke mchawi huyo. Kaniwangia huko, kaona sasa dawa zake zimekolea.
Akaanza kutoa maneno ya kashfa.
Kaona sasa dawa zake zimekolea, rais amenibadilisha akili ndo kaja.
Eh,
Yaani mwambie nimeshaahirisha. Hata kama nilikuwa nimekubali lakini nimeshaahirisha.
dawa zake zimedunda. Ehe.
Lakini nimeahirisha.
Eh.
Tena mwambie yani hapo asilale tena leo, yani muondoe, mwambie aondoke. Sitaki kumuona kabisa, mwanamke mshenzi huyo.
Mm. Pale ulienda naye rafiki yako alijibu nini?
Kiukweli niwe mkweli, rafiki yangu alichokifanya, tulinyamaza kimya.
Mm.
Wifi ndo akaongea akasema, akakata simu pale pale, akakata simu wifi. Akasema hakutaka maelezo mengi, jibu mnalo.
Ah, kutaka maelezo mengi sana. Aliamini nimeshasikia. Kwa hiyo mzee kuna mambo mengi. Ghafla kazima pale.
Basi wifi akasema, wifi nafikiri mmesikia, mimi sina cha kujieleza, mmesikia wenyewe kwa masikio yenu.
Eh.
Sina cha kuongea tena. Wakati baba mkwe na mama mkwe wako kimya, mjomba yuko kimya.
Ah, wametulia tu wanasikilizia.
Ndio.
Hawana bali yani.
Sasa kwa sababu mimi nilichohisi ni kwamba issues walikuwa wanaijua kabisa kwamba kinachoendelea nini.
Eh.
Walikuwa wamekuja kutuletea ujumbe na ushahidi tu.
Ah.
Basi
Mm.
wifi ndo akawa ameongea hivyo. Yule rafiki yangu kiukweli alitoa machozi.
Alilia.
Alilia.
Ehe.
Ila mimi sikulia, nilikuwa strong tu.
Okay, sawa.
Sikulia kabisa. Yule rafiki yangu baadaye akasema, akaongea akasema kweli mtu tumeongea naye leo tumekuja mpaka huko anatubadilikia.
Mm. Yeah.
Sawa, acha tumwachie Mungu.
Yeah.
Basi after hapo wifi akasema nafikiri mmesikia na kikao nafikiri kiishia hapa.
Ah, kwa wifi alikuwa ni controller pale, mshika usukani.
Yes.
Sawa. Mzee hakuongea chochote.
Baba na mama yangu mkwe wangu hawakuongea kitu chochote, walikuwa kimya.
Ah, kwa amewachia tu amalize mtoto wao tu.
Baadaye baba mkwe akaongea, lakini akasema mama, akaniambia mimi sasa Kisukuma, akaniambia mama, nafikiri umesikia.
Mm. Yeah.
Hata sisi tukisema tukutetee haitasaidia.
Yeah.
Tukisema tukuruhusu labda ukae haitasaidia. Kwani sisi waoaji, muoaji ndio akasema, tukisema tukuchukue tutakuweka wapi?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi mama hatuna cha kuongea zaidi kwa sababu muoaji ndio kasema.
Yeah.
Basi umeona?
Kwa hiyo wewe angalia cha kufanya.
Alafu sasa yes, alafu sasa ulikuwa ukiangalia kwamba mume wangu alikuwa ndio ni kama topo kwenye familia.
Jiongeze yani. Okay. Anasikilizwa.
Yes, ndio final say.
Sawa.
Basi kwa hiyo wazazi wakawa hawana cha kusema.
Mm. Okay.
Maskini mama mkwe wangu hakuongea chochote, yule mama alikuwa tu yuko kimya. Hakuongea chochote, aliongea tu na baba mkwe basi.
Sawa.
Sana sana yule mjomba akisema mama pole, ndio hivyo mambo ya dunia, akaishia tu hivyo.
Eh. Huyo ndio yule mume wa nguo za kutoboka. Ah, sawa.
Basi
Mm.
baadaye yule rafiki yangu akasema tulikuwa tunaomba, tumekuja na zawadi.
Mm. Okay.
Tunaomba basi hata hizi zawadi mzipokee, japokuwa tu zawadi. Wifi yangu akasemaje, hatuwezi kupokea zawadi mpaka tumuulize muhusika.
Mm. Okay.
Basi wakainuka pale mama mkwe wangu na wifi yangu wakaenda pembeni wakaongea na simu. Sijui sasa waliongea vitu gani.
Walimpigia jamaa.
Yes, nahisi ila usema tu ngoja tumuulize muhusika. Sasa muhusika pembeni.
Na simu yenyewe ilienda kusikiliziwa pembeni. Eh.
Sasa muhusika si ndio yeye mwenyewe.
Ya.
Basi wakaenda wakaongea na simu, baadaye wakarudi wakasema amekataa.
Mm.
Amekataa hizo zawadi zenu, msije mkawa mmeziwekea uchawi humo.
Okay.
Kwa hiyo nendeni nazo tu, hatuna shida nazo.
Sawa, mrudi nazo.
Mrudi nazo.
Mm.
Rafiki yangu aliumia sana.
Yeah.
Mimi nikamwambia haina haja ya kuumia.
Yeah.
Acha tumshukuru Mungu.
Au labda alikuwa ni mgeni yeye kwenye matatizo ya aina fulani. Ndio maana labda vitu kama hivyo lazima vinamchanganya, vinamuumiza nini. Experience ya matukio, matatizo huwaga inamkomaza mtu. Na ndio maana kuna tatizo fulani mwingine anaweza kalipata leo asilia, akaona tu ni sehemu ya kawaida, lakini kuna mwingine akipata analia.
Okay, basi
Mm.
ilikuwa imefika kama kwenye saa 10.
Mm.
Okay.
Pale pale rafiki yangu tukainuka tukaingia ndani, tukaagana pale na baba mkwe. Baba mkwe nafikiri aliondoka na mjomba aliondoka.
Mm.
Ila wifi alikuwa anakaa Sengerema mjini.
Okay.
Tukaingia ndani, yule rafiki yangu akaniambia, Joy, hapa haina haja ya kulala tena.
Mm.
Japokuwa kule tunakoenda ni mbali na hatujui tutafika saa ngapi, lakini tuende tu mdogo wangu, haina haja ya kulala.
Yeah. Okay. Okay.
Basi mimi nikamwambia kwa nini Surai tuondoke kesho asubuhi?
Mm.
Akaniambia Joyce, mimi ni mtu mzima kuliko wewe.
Mm. Mm.
Ili tukio hapo unaliona la kawaida simple.
Mhm.
Hivi inatokea tatizo hapa usiku lolote na hiyo kauli uliotamkiwa, si utaonekana umekuja kufanya matukio ya ajabu hapa.
Yeah.
Na kuomba mdogo wangu tuondoke.
Mhm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Nikamwambia mimi ngoja nikaoge. Akasema mimi hata sitaki kuoga.
Yeah.
Nenda tu kaoge, mimi nitaenda kuoga kwangu.
Okay.
Kweli mimi nikaenda nikachukua maji, nikaingia bafuni, nikaoga, nikarudi.
Mm.
Nikavaa, nimeweza kuvaa, tukapiga magoti pale, tukasali, tukamshukuru Mungu. Tukatoka nje, tukamwambia wifi kama una mtu wa namba za simu za bodaboda
Yeah.
utuitie twende. Mbona mnaondoka saa hizi? Akasema hapana. Tukamwambia hapana, acha tu twende.
Mm.
Wala kucomment chochote. Na unajua ile kuna mtu kujitoa kwamba tunaondoka, mtu akakubembeleza basi bakini.
Yeah, msiondoke mlale jamani.
Ehe.
Subirini subirini basi. Lakini ile ilikuwa ni haina muda yani. Ah, basi au anaweza kazuga tu mara moja.
Umeona, lakini hakuzuga.
Eh, lakini msilale ni. Ah, yeye kuzuga.
Hakuongea chochote zaidi ya kusema haya. Umeona? Basi
Ehe.
kweli akaagiza pikipiki tatu.
Mm.
Ya kwangu, yule rafiki yangu na ya kwake moja.
Yeah.
Tukapanda kwenye pikipiki, tukamwaga pale mama mkwe, tukaondoka.
Mm. Mm.
Ile kuondoka tu mpaka center ambako tunaenda kusubiri aisi sasa za kwenda Sengerema mjini.
Yeah. Mhm.
Tumefika pale center, tukawalipa wenye pikipiki wakaondoka.
Yeah. Mm.
Walivyoondoka kidogo, wifi yangu akaniita pembeni.
Mm.
Aliponiita pembeni akaniambia, wifi,
Mm.
kwa nini wewe ulichukua wiki nzima tangia umeongea na kaka kuja huku?
Mm.
Nikamuuliza wifi, kwani kuna nini? Ulikuwa unajiandaa? Ulikuwa unajiandaa kitu gani?
Mm.
Wifi yangu ananiambia, ulikuwa unajiandaa kitu gani?
Okay. Mhm.
Nikamwambia nilikuwa najiandaa labda zawadi, nilikuwa sina hela nauli, si unajua sina kazi yoyote saizi nilikuwepo.
Yeah.
Akaniambia wifi, ulikosea sana.
Mm.
Yaani ile kitendo umeongea na kaka siku hiyo, kesho yake ungefunga safari ukaja.
Okay.
Lakini umekaa wiki nzima ndio unakuja.
Mm.
Aya, akaniuliza wifi, nikuulize swali.
Mhm.
Pale nyumbani kwako ni mwanamke gani rafiki yako ulimtuma apeleke dawa?
Okay.
Kaka Davista pale pale moyo ukafanya pa. Nikamwambia wifi, mimi nilimtuma mtu apeleke dawa pale nyumbani.
Mhm.
Dawa gani?
Mm.
Akaniambia wifi, iko hivi, kuna mwanamke ambaye anadai ni rafiki yako wewe.
Okay.
Huyo mwanamke alienda pale kwa sababu sio anajua kwamba mume wangu anakuja Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo yule mwanamke alienda pale siku ya Jumamosi akijua mume wangu yupo.
Mm. Yeah.
Aliyekuwa mume wangu, sio mume wangu, aliyekuwa mume wangu yupo.
Okay.
Kwa hiyo yule mwanamke alienda pale siku ya Jumamosi. Kwenda pale siku ya Jumamosi kweli akabahatika akamkuta.
Mm. Okay.
Alipomkuta mume wangu akamkaribisha pale sebleni, wakakaa, akajitambulisha, mimi naitwa fulani, japokuwa wifi hakunitajia jina la yule dada.
Yeah.
Alikataa.
Mm.
Mimi naitwa fulani, mimi ni rafiki yake na Joy.
Okay.
Akamwambia, Shem, nasikia unataka kurudiana na mke wako.
Mm.
Shemu, ninakuonya usije ukarudiana na Joy hata kidogo.
Mm.